Ama kushukuru Mungu kwa sababu ya umbali ambao umetupeleka na yale anatenda.
Because he is Alpha and Omega.
Reverend Mutili
As he comes to take over the program.
anapokuja kuchukulia
Amen. God bless you.
Karibu, Bwana akubariki.
Hallelujah.
Hallelujah.
Makindu for Jesus.
Makindu kwa ajili ya Yesu.
Makindu for Jesus.
Makindu kwa ajili ya Yesu.
Let me take this opportunity
Niweze kuchukua nafasi hii
to appreciate each and every person,
nitambue kila mtu
the one who has attended this crusade.
ambaye ameweza kuhudhuria mkutano huu wa crusade.
It's not in vain.
Sio kwa bure,
But I know there is a reward.
maana ninajua kuna thawabu.
Every time we give time for our Lord,
Kila wakati tunapompatia Mungu nafasi,
He is going also to give time for us.
vile vile naye atapeana nafasi kwa ajili yetu.
So today,
Hivyo basi jioni ya leo,
because we are behind time,
kwa sababu tuko nyuma ya wakati, sitaweza kuharibu wakati mwingi.
I'll not waste more time. I like to invite the team.
Nataka nikaribishe timu yote.
My name,
Jina lake
I'm Reverend Nicholas Mutili.
anaitwa Nicholas Mutili,
I'm born again.
ameokoka,
I'm in charge of Pentecostal Blessings Church
amesimamia kanisa ya Pentecostal Blessing Church hapa Makindu.
here in Makindu. And right now, I like to welcome Bishop Raphael Kasui,
Na sasa hivi kwa muda tu kidogo, ili ngazi iweze kutengenezwa,
Minister,
ili aweze kumkaribisha mhudumu mwingine.
Welcome, Bishop.
Karibu kasisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya Makindu.
Hallelujah, Makindu.
Basi tunashukuru Bwana kwa jioni njema,
We thank God because of this wonderful evening,
kwa nafasi kuu Mungu ametuandalia Makindu.
because of this time that He has given unto us.
Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kutembelewa Makindu
We thank God that we have been visited here in Makindu.
na Bwana kutuaminia neema mbalimbali ambazo zimefika mji huu.
And the Lord God has engraced us with the enough graces.
Watumishi wa Bwana kutoka Marekani,
Servants of God from America, we thank God.
tunashukuru Bwana, na kwa sababu hiyo ningependa tuendelee.
For this reason, I would like us to continue the program.
Kwa sababu ya wakati, ningependa kumleta mmoja wetu
Because of time, I would like to invite one of us
ambaye ni askofu
who is none other than Dr.
Daktari Bishop Ben,
Bishop Ben,
ambaye ni elder
who is an elder in this town of Makindu.
katika mji huu. Pia tunamheshimu ili akatuletee wageni wetu.
We honor you, sir. Welcome the guests.
Karibu, karibu askofu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I said hallelujah.
Nimesema hallelujah.
Let's all stand up before the Lord.
Naomba zote tusimame uweponi pa Mungu.
It is a great time to be here
Ni wakati mzuri kuwa hapa
in this great Makindu for Jesus crusade.
kwa mkutano huu ambao ni wa Makindu kwa ajili ya Yesu.
I want you to turn to your neighbor, tell them Jesus is here.
Nataka ugeukie mtu mwambie Yesu yuko hapa.
Come on, greet your neighbor. Tell them Jesus is here.
Tafadhali geukia mtu mwambie Yesu yuko hapa.
Amen.
Hallelujah.
And something good is going to happen
Na jambo zuri liko karibu kutendeka,
because Jesus is here.
maana Yesu yuko hapa.
The Bible says in Matthew chapter 24 verse 14
Biblia inasema katika Mathayo 24 mstari wa 14
that on this gospel
kwamba na injili hii ya ufalme itahubiriwa
of the kingdom shall be preached unto all nations as a witness.
kote duniani kama ushuhuda,
Then the end shall come.
kisha baadaye mwisho utafika.
We receive the servants of the Lord
Tunapokea manabii wa Mungu
to bring to us the good news.
watuletee habari njema.
Makindu will never be the same.
Makindu haitabaki vile tena.
I declare in the name of Jesus.
Ninatangaza kwa jina la Yesu.
Makindu shall be saved.
Makindu itaokolewa.
Come on, shout hallelujah.
Mtu sema haleluya.
So it is my privilege on behalf of all the pastors
Hivyo basi ni heshima yangu kwa niaba ya wachungaji wote
of Makindu and elsewhere
wa Makindu na maeneo mengine yote
to welcome the ministers of the gospel
kuwakaribisha wahudumu wa neno la Mungu
all the way from the United States of America.
kutoka kule USA.
And I want to bring to us
Na ninapenda kuleta kwetu
Pastor Alan
kumleta mchungaji Alan
to come and continue from there.
akuje na aweze kuendelea kutoka pale.
Come on, let's appreciate the servants of the Lord.
Tafadhali tuweze kumtambua mtu wa Mungu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Wow, it's really great to be here. How many were here last year? Raise your hand.
Ni ajabu kuwa hapa. Ni wangapi walikuwa hapa mwaka jana?
Yeah. We're going to move these tents a little bit for tomorrow night, so don't come early to get
Pengine tungeweza songesha tendi kidogo angalau tuweze kuonana vizuri.
In just a moment, I'm going to have Jeff Everard come and give a little testimony.
Na kwa muda kidogo tu Jeff atakuja apeane ushuhuda kidogo.
He couldn't come last year because he had cut up his arms or something. I don't know. He's broken. But anyway, before we begin,
Na hata hivyo, kabla tuendelee,
I just want to tell you I love you and I appreciate you.
ningependa kusema kwamba ninawapenda na ninawatambua.
We've prayed for you.
Tunawaombea,
We're excited here to be with you.
tunapenda sana kuwa pamoja nanyi hapa.
Let's bow our heads for a word of prayer.
Tuweze kuinua mikono yetu kwa ajili ya maombi.
Father in heaven, we love you.
Baba wa mbinguni, tunakupenda,
We praise you and adore you.
tunakushukuru na tunakuabudu.
We pray and ask God that you would lift up your son.
Twaomba ili kwamba ukamuinue mwanao,
Give him some souls for the harvest.
ili kwa ajili ya mioyo ambayo inaumia
Fill his hands with thy people, O God.
ukaweze kujaa watu wako,
May the Holy Spirit speak to each and every heart.
na Roho wako akanene kwa kila mmoja.
Have your way with us.
Pata nafasi maishani mwetu.
Be with Brother Jeff as he comes.
Hata ndugu Jeff anapokuja,
And Father, may we receive your word
ili kwamba tukapokee neno lako kwa mioyo ambayo imefunguka.
with open hearts, tender hearts,
Hudumia mioyo yetu kwa njia ya kipekee.
submissive hearts. We love you and praise you in Jesus' name.
Tunakupenda kwa jina la Yesu.
Amen. Brother Jeff, this is Jeff Everard.
Jeff, tafadhali.
He couldn't grow hair on the top, so he grew it out here.
Asante Makindu.
Asante Makindu.
Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
I am so happy to be back here.
Ninashukuru sana kuwa nimerudi tena.
I was so sad when I couldn't come last year.
Nilikuwa nimeumia moyoni wakati singekuja wakati ule mwingine.
But God was doing something different.
Lakini Mungu alikuwa anafanya mambo tofauti.
And I get an opportunity today
Na nimepata nafasi leo ili kushiriki nanyi kwa kile ambacho Mungu amefanya maishani mwangu
to share with you what God's done in my life and what he can do in your life
na kile ambacho anaweza fanya maishani mwako
if you will submit to him.
Iwapo oh, mnaweza keti, mnaweza keti. Samahani, mnaweza keti. Oh.
God can do the same thing for you
Mungu anaweza wafanyia tena kwenu kile ambacho amefanya kwangu iwapo unanyenyekea kwake.
that he's done for me if you submit to him. You need to walk with him.
Unataka kutembea na yeye.
Daily, you need to read his word.
Kila siku unahitaji kusoma neno lake.
And when you stay with him,
Na kila unapokaa pamoja naye, mambo yote yatakuwa sawa.
all things are possible. Let me share something with you in the gospel.
Nishiriki nanyi jambo kupitia kwa andiko
This is in the book of James,
ambao ni katika kitabu cha Yakobo
chapter 5,
fungu la 5
starting with verse 13.
kutoka mstari wa 13. Mtu nisaidie Biblia Kiswahili.
You good?
Kiswahili Bible.
I'll do it slowly, you follow me. Okay. In James chapter 5,
Yakobo fungu la 5 mstari wa 13 inaanza hivi.
verse 13, it starts like this. Is any among you
Je, mmoja kati yenu ambaye anateseka
suffering? Let him pray.
na aombe.
Is anyone cheerful?
Je, kuna mmoja anafurahia?
Let him sing psalms.
Na aweze kuimba nyimbo.
Is anyone among you sick?
Je, kuna mmoja ambaye ni mgonjwa kati yenu?
Let him call upon the elders of the church
Na aite wazee wa kanisa
and let them pray over them,
na wakaweze kumwombea juu yake, na wakaweze kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
anointing him with oil in the name of the Lord. And the prayer of faith
Na maombi ya imani yataweza kuokoa aliye mgonjwa,
will save the sick, and the Lord will raise him up.
na Bwana Mungu ataweza kumwinua juu,
And if he has committed sins, he will be forgiven.
na iwapo ametenda dhambi ataweza kuokolewa, akusamehewa.
I want to share with you something that happened to me in 23.
Nataka nishiriki nanyi jambo ambalo limenitendekea mwezi wa mwaka wa 2023.
I was diagnosed with something
Akaweza kupatikana na ugonjwa fulani ambaye ni ugonjwa sugu,
called Crohn's disease. The doctors told me I had holes inside my intestines.
na daktari akamwambia kwamba alikuwa na mashimo,
I had an immense amount of pain in my stomach.
alikuwa na maumivu makali katika tumbo yake,
I had swelling all over,
na alikuwa amevimba
and it hurt to even eat.
na angeweza kukula.
I went to the doctor,
Akamwendea daktari
and they told me that your case is severe,
akamwambia kwamba hali yako ni mbaya,
and for the rest of your life, we're going to have to give you injections of medicine.
na kwa maisha yako yote itakuwa tu ni kukudunga dawa tu kila wakati,
You're going to have to take these pills
utakuwa tu na meza matembe haya kwa maisha yako yote.
for the rest of your life. I knew that my God was bigger than my problem.
Nikajua kwamba Mungu wangu ni mkubwa kushinda shida zangu.
But I had an opportunity in 2023
Lakini ilikuwa na wakati fulani mwaka wa 23 kuja hapa Makindu,
to come right here to Makindu. I shared my testimony,
nikaweza kushiriki ushuhuda wangu,
and I had one of the Kenyan people
na nikawa na mmoja wa Kenya,
come up to me and ask me,
na akaja kwangu kuniulizia
I believe the Lord wants to heal you. Can I pray for you?
ya kwamba ninaamini Mungu anataka kukuponya, je, utaamini pamoja nami?
So while the man placed his hand on my shoulder
Basi alipowekelea mikono yake katika akaniombea.
and prayed over me, I felt nothing in the moment,
Sikusikia chochote wakati ule,
but I believed God was doing something.
lakini nikaamini kwamba Mungu alikuwa anafanya jambo.
When I got home, I didn't have any more of my medicine.
Nilipofika nyumbani sikuwa na madawa tena, kwamba ile maumivu yalikuwa yameisha.
The pain was gone. I didn't have to take anything.
Sikuwa nichukue chochote tena.
So I stopped taking everything.
Basi nikakoma, nikaacha kuchukua chochote.
My doctor called me on the phone,
Daktari wangu akaniita kwa simu, akaniuliza kwa nini umekoma kula madawa yako?
said, why did you stop taking your medicine? I said, I believe God healed me in Kenya.
Akasema ninaamini Mungu kwamba ameniponya.
She said, I believe in the same God you do.
Akasema naamini tu kwa huyo Mungu unayefanya.
But Jeff, what you don't understand
Lakini Jeff, haujui
is that your condition was severe.
ya kwamba hali yako ilikuwa mbaya sana.
Nobody makes it back.
Hakuna yoyote ambaye anaweza akakoma.
Many people will stay on medication for the rest of their life.
Watu wengi wanaendelea na madawa kwa ulimwenguni kote,
But if you feel so strong
lakini siwezi amini vizuri
that God touched you and healed you,
ya kwamba Mungu alikugusa na akakuponya.
I want to see it for myself.
Nataka nione mimi mwenyewe niamini.
They ran tests on me.
Basi wakafanya majaribio kwangu tena,
And in December of that year,
na mwakani Disemba mwakani ule
my doctor came into the room.
daktari wangu akakuja tena kwa nyumba yangu,
Said, Jeff, have you seen the report?
akasema unaona ripoti kwamba hii haibadilishi chochote,
This makes no sense. The holes that were in your intestines
ya kwamba tu yale mashimo bado yangalipo, ya kwamba pengine yamejiponya,
somehow healed themselves. The swelling is gone.
ya kwamba ule uvimbe umeisha,
Jeff, you are in remission.
ya kwamba pengine ulikuwa kwa huduma mahali.
I said, praise the Lord.
Nikasema atukuzwe Yesu.
I had another condition
Nilikuwa na hali ingine
that my heart was beating 4 times faster
ya kwamba moyo wangu ulikuwa unapiga mara nne, ulikuwa unapiga mara nne zaidi ya kawaida.
than any normal person. The doctors did scans on my heart,
Daktari akaweza kuniangalia kwa moyo,
and they said, Jeff, we found the problem.
akasema tumepata shida
Because everybody has a spark
ya kwamba kila mtu ako na spark
that makes your heart pump blood.
ambao inafanya kwamba moyo wako unapiga damu,
And Jeff, you have 2 sparks,
na akasema uko na mbili bwana,
and we're going to go in there and remove one of them.
na basi itabidi tutoe moja.
I didn't want to have surgery again.
Sikuwa nimeshawahi fanyiwa surgery tena.
So what happened was, I went to our prayer team,
Basi ilichotendeka ni nikaenda kwa watu timu yangu ya maombi, na nikawaelezea shida yangu.
and I explained to them my problem.
And they said, let us pray for you.
Na wakasema hebu tukuombee.
They laid hands on my shoulders.
Wakaniwekelea mikono, wakaniombea.
They prayed over me for months. When we went in for the surgery,
Wakati tulipoenda kwa surgery na
and I woke back up. When I woke back up, my wife looked at me and said, Jeff, you're not going to believe this.
nikaamka tena, mke wangu akaniambia, Jeff, huwezi amini hii,
When they went into the chamber of your heart, where they saw the extra spark,
ya kwamba walipoangalia ile spark ya pili,
there wasn't none. They hit you with lots of different medicine to try to get your heart to act up.
haikuwa, ilikuwa imetoka. Ya kwamba ni jambo ya ajabu hii, hakuna kitu ilikuwa inatendeka mwanzo.
But nothing was working. There was no trace of the spark ever being there.
Aliweza kwa hiyo spark tena,
And the doctors couldn't understand it.
lakini daktari angeweza kuelewa.
Said, we saw it, and now it's gone.
Basi tukaona na ilikuwa imeenda.
What did you do differently?
Je, Jeff ulifanya nini?
I said, I prayed about it.
Akasema niliomba kuhusu shida hiyo, watu waliniwekelea mikono kuhusu shida hiyo, na Mungu wangu ambaye anaweza kufanya zaidi zaidi ya venye tunaweza ulizia, aliniguza na akaniponya.
I had people lay hands on me and pray over me. And my God, who is able to do a more than what we could ever ask or imagine, touched me and healed me today. In 24,
Na mwaka wa 2024 nikaja nyumbani, nikarudi nyumbani toka Kenya,
I came home from Kenya. I had horrible pains going through my right arm.
ya kwamba nilikuwa na uchungu moyoni, mkononi pangu.
I went back to the doctor.
Nikamrudia tena daktari,
He said, Jeff, we got to do surgery on your whole arm.
akasema kwamba pengine ufanye surgery kote, pengine tunaweza itengeneza tena, pengine naweza kufanya
We've got to repair your shoulder. We've got to repair your elbow. We've got to repair both of your wrists. And I thought, Lord, why is this happening?
Na nikawa naulizia Mungu kwa nini haya inatendekea,
I knew that this would potentially stop me from coming back to Kenya.
ya kwamba pengine haya ni mambo ambayo yananizuia nisirudi Kenya tena, lakini kila singeweza, ilikuwa ni jambo tofauti.
But what I couldn't see is God was doing something different. I went through the surgeries.
Nikaenda kwa surgery
And afterwards, I got so sick.
na baadaye nikapata kuwa mgonjwa zaidi,
I came down with a sickness called septic.
nikawa mgonjwa ugonjwa unaitwa septic,
My organs were shutting down.
ya kwamba hali zangu mwili wangu ulikuwa unazimia, viungo za mwili wangu, asante.
I had a fever for over 5 days.
Nilikuwa na maumivu ya siku 5.
When I went into the doctor, he said, Jeff, you're dying.
Nilipoenda kwa daktari akaniambia, Jeff, unakufa.
They put me in a room, and I had a young lady come into my room
Wakaniweka kwa room, na kuna binti fulani alikuwa anakuja kwa room yangu na akaniuliza nikuombee.
and asked if she could pray over me. I said, absolutely, come on in.
Nikamwambia tafadhali niombee.
Not only did she lay her hand on my leg,
Na aliponiwekelea mkono,
my wife and my two children did the same.
mke wangu na watoto wangu wawili wakafanya hivyo.
And 7 o'clock next morning,
Na kesho yake saa 1
I felt 100% better.
ya kwamba nikawa niko sawa kabisa.
When the doctor came in to look at me, he expected me to be laying down in the bed.
Wakati daktari alipokuja alikuwa anatarajia kwamba ananipata nimezimia,
I was sitting up and he asked me, what are you doing?
ya kwamba nikawa sawa, namuuliza unafanya nini?
I said, I'm going home.
Na akamwambia nataka kwenda nyumbani, ya kwamba Mungu alinigusa, Mungu aliniponya na ninarudi nyumbani.
God touched me. God healed me. And I'm going home. He says, you're staying here for a whole week.
Akasema kaa hapa, bakia kwa wiki mzima.
I said, no, my God delivered me.
Akasema la hasha, Mungu wangu ameniokoa, kwamba ninaenda nyumbani.
I'm going home. 3 days later, when they couldn't find anything wrong
Siku 3 baadaye, ya kwamba wakati walipo hawangepata chochote kibaya na kila kitu ilikuwa imerejea kawaida,
and everything was back to normal, they said, we can't figure it out, but you can go home.
wakasema basi unaweza enda nyumbani.
I got home and I realized something.
Nikaenda nyumbani na nikaelewa jambo moja,
Do you ever think that sometimes the struggles we go through
ya kwamba unafikiria mambo ambayo magumu tunapitia
are not necessarily about us,
na kwamba sasa sio sisi,
but about somebody else?
lakini unaweza kuwa unateseka kwa sababu ya mtu fulani.
I had a coworker
Nilikuwa na mtendakazi pamoja nami ambaye alikuwa anaona chochote kilichokiuka nitendekea, na nilipokuwa kule shule, zamani, hospitalini,
who saw what happened to me. And while I was in the hospital, he thought he could pray for me,
akafikiria kwamba anaweza niombea.
which was strange because he hadn't done it in 20 years.
Jambo ambalo kwa miaka 20 haikuwepo.
Makindu, Kenya is my second favorite place in
And when he prayed,
Kindu Kenya ni mahali pangu ambapo ninapenda sana ulimwenguni kote.
the world. I love the United States of America.
Ninapenda kule Marekani,
But besides America, my second favorite place is Makindu, Kenya.
Lakini kando na Marekani, mahali ambapo ninapenda zaidi ni Makindu, Kenya.
There's no place like Makindu.
Hakuna mahali pengine kama Makindu.
We are happy to be back at home again.
Tunafurahia kuwa tumerejea tena Makindu.
I want to say to all of you that are out there today,
Ninaomba kwa wale ambao wako kule kando,
if you get tired of standing, you are welcome to come and sit down under the tents.
tafadhali unaweza ukakaribia na ukaketi, kuna viti katika tendi hizi.
You're welcome to come closer.
Umekaribishwa ili ukaingie katika viti ziko hapo.
Everyone is welcome at this great crusade.
Kila mmoja amekaribishwa katika mkutano huu mkubwa wa hadhara.
And I want to challenge those of you who have come tonight
Nataka nitie changamoto kila mmoja ambaye amekuja leo
to invite others to come back tomorrow night.
ya kwamba ukaribishe tena kesho.
I want every person that's here tonight
Nataka kila mmoja aliyeko mkutanoni leo
to invite at least 5 families to come with you tomorrow.
akaalike jamii pengine 5 kuja mkutanoni kesho.
God is moving in Makindu.
Mungu anatembea Makindu.
I said God is moving in Makindu by the power of the Holy Spirit.
Nasema Mungu anatembea Makindu kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
And we've come here all the way from the United States of America
Na wametoka kule Marekani
to lift up the name of Jesus,
ili kuinua jina la Yesu,
to declare that Makindu belongs to Jesus.
kwamba tutangaze Makindu ni ya Yesu,
Makindu doesn't belong to the devil.
kwamba Makindu sio ya shetani,
Makindu belongs to Jesus.
Makindu ni ya Yesu.
I like what Bishop Ben said.
Nimependa kile Askofu Beni amesema kwamba Makindu itaokoka.
Makindu shall be saved. We brought good news from America tonight.
Tuna habari njema toka Marekani leo.
The Lord Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Bwana Yesu Kristo ye yule jana, leo na hata milele,
He still saves, heals, and delivers.
bado anaokoa, anakomboa na kuponya.
We are believing God for a mighty move of his Spirit
Bado anaamini Yesu kwa ajili ya mambo makubwa na mtembeo wa Roho Mtakatifu ambao utabadilisha Makindu yote milele na ambao itabadilisha Kenya milele.
that will change this city forever and that will change Kenya forever. We believe that Makindu will never be the same
Tunaamini kwamba Makindu itabaki vile tena baada ya mkutano huu wa Makindu kwa ajili ya Yesu, Makindu kwa ajili ya Yesu, Makindu kwa ajili ya Yesu.
after this great crusade is over. Makindu for Jesus. Makindu for Jesus. Makindu for Jesus. Hallelujah!